Ulinzi wa kijiji umetetereka.
Maibu, na hapa lazima nitalipa. Kwa
Mimi ni malaika wa kifo.
Mtoto wenu abadilike kuwa na ulimi.
Sawa, tumekuelewa.
Mlinzi wa kijiji.
Unashangaa nini? Hukutarajia uwepo wangu. Nilimwagiza Malkia, lakini hamjamsikia. Nahitaji mazao.
Lakini mazao tushakupatia.
Inaonekana mmedhamiria kutonipa mazao. Sasa mtaendelea kuteseka na hiki kisasi ndani ya giza. Mtakufa, mtakufa.
Ina maana haya yote yanaendelea hapa kijijini wewe unayafahamu?
Hayo mimi sio majukumu yangu.
Kaka, mbona anachelewa namna hii? Muda wote huu. Kaka. Mbona umekuja na huyu?
Haina shida kwa sababu anajua kila kitu.
Ni kweli wifi. Kuwa na amani.
Tunahisi kwamba kuna mtu anahusika katika hili swala.
Ndio.
Kwa sababu kipindi mke wangu anatuelezea kwamba wewe ni muuaji, kuna mtu alitokea na akawa anatuchungulia amevaa hizo nguo nyeusi.
Nguo nyeusi?
Eh.
Ndio wifi.
Hata mimi huyo mtu mwenye nguo nyeusi nimekutana naye kipindi narudi kukata kuni.
Hata mimi nilipofika kule kisimani nilimuona mtu anakimbia na Sina amelala chini. Nilishtuka sana na kuogopa. Ni yule mume wangu.
Subiri.
Nisubiri nini? Muuaji mkubwa leo ndio mwisho wako. Leo ndio mwisho wako kima wewe. Sicheki na mbuzi.
Unahangaika na mimi. Unajua mkeo na ndugu yako wako wapi?
Eh? Mama Limomo. Mama Limomo. Mbona kimya Mama Limomo? Umeenda wapi tena? Mama. Mama Limomo. Wewe mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Eti Mama Limomo. Sasa umeenda wapi tena? Mama Limomo. Wewe mke wangu. Mama Limomo. Yeah. Sasa huyu atanieleza huyu. Mbavu tu kuua tu. Ha? Mbona mtu nguo nyeusi huko? Mama! Mama Limomo, nitamwambia nini Limomo mimi jamani? Mama Limomo! Namueleza nini mimi Limomo mwanangu? Namueleza ndugu zake.
Mtu wa nguo nyeusi.
Nitakuua.
Mama!
Limomo mwanangu. Limomo mwanangu.
Namba.
Mama yako hatupo naye tena.
Semaje?
Hatupo naye tena.
Mama yangu mimi?
Eh, na sio yeye tu. Na dada yangu.
Tulia kwanza. Hatupo naye tena kwa maana amefariki au amekuacha?
Mama yako amepotea kwa njia ya kutatanisha. Sio yeye tu, na mdogo wangu.
Unasemaje baba? Ina maana mama yako afariki?
Na sio yeye tu, na mdogo wangu.
Mdogo wako? Mbona sifahamu kama una ndugu?
Ni Mama Kilicho.
Mama Kilicho? Mama Kilicho hawezi akawa jamaa yetu baba.
Elewa hivyo, yule ni mdogo wangu.
Na ilikuwaje mpaka mama yako anapotea?
Wakati tunamkimbiza wa nguo nyeusi ilikuwa hivi.
Nguo nyeusi ampania kabisa katika hiki kijiji kuua watu. Maana huyo ndo mtu alimuua Kilicho. Na mimi nilishindwa kusema mwanzo kwa sababu ulimi ulikuja, sikuweza kuongea. Na ndio alinipulizia dawa mpaka ulimi ukakuja. Kwa hiyo tunafanyaje baba ili kumpata mama?
Usijali mwanangu, hilo mimi nitalifanyia kazi.
Ni baba umeondoka mapema. Kwa nini umwachia mama majukumu?
Ipo. Malikia na taarifa. Mpaka sasa kuna watu wawili wamefariki, Sina na Kilicho. Na inavyosemekana Mama Kilicho na Mama Limomo wampotea katika mazingira ya kutatanisha.
Ni nani aliyofanya mambo hayo?
Katika familia zile kulikuwa na migogoro. Wao watu wakadhani kama wanalipiziana kisasi. Ila kuna mtu anavaa nguo za rangi nyeusi. Huyo ndo anajiita Malkia wa Kifo.
Ina maana amerudi tena?
Kwani Malkia wewe unajua?
Ni mapema sana wewe kulijua. Hebu kanikatie kuni.
Epo.
Sina.
Piga nini? Na Dasina amfanya nini? Wengine kama wamechanganyikiwa bwana. Ah.
Sina! Mama, mzimu! Mzimu!
Watu vipi? Na mbona kila ninapokutana naye ananikimbia?
Baba, baba!
No.
Njoo.
Vipi hapo imekwaje?
Naona abadilika na kuwa nyoka.
Ah, ina maana wakati uliotabiriwa umefika.
Wakati uliotabiriwa?
Eh.
Ndio wakati gani huo baba?
Sisi hatukuwa wazazi wako. Sisi tulikuokota wakati uko mchanga.
Hamkuwa wazazi wangu?
Ndio.
Na wazazi wangu wako wapi?
Ilikuwa hivi. Mbona mdogo? Sasa mwacha nani tena? Tabili zingi. Tabili zingi.
Zingi huyu. Zingi huyu.
Bwana, nimekuta mtoto pale njiani pale. Wewe unakuja utabiri hapa. Tuangalie huyu mtoto huyu mbeleni atakuwa mwema au mbaya.
Huyu mtoto anaonekana ni yatima na wazazi wake wameuawa. Ila huyu mtoto hana hatia. Inaonekana akifika miaka 18 atabadilika na kwenda kwenye umbo lake halisi. Huyu mtoto ni nyoka. Atarudi katika umbo lake halisi na kuwa nyoka.
Ndio.
Hana hatia.
Mle. Hana hatia.
Sawa mtabiri. Uwe na siku njema.
Sawa, nimekuelewa baba.
Limomo. Limomo.
Naam baba.
Muda wa kwenda kuvaa umbo lako shafika.
Nakuja baba.
Twende, fanya haraka.
Sawa baba.
Twende. Ndio. Hapa ndo sehemu sahihi ya kuja kubadilika wewe, kwa sababu kijijini kule kuna wingi wa watu. Kwa hiyo chukua haya majani, tafuna.
Kwa nikitafuna nitakuwa nyoka.
Eh, kwa sababu ndo umbile lako.